Ni kama vile kitumbua kimeingia mchanga kidogo, kwa sababu tulitaraji mwaka huu uwe ni mwaka wa kwetu Simba Sports Club, Kinaona kuna kuingia, kuna kutoka, unaingia unatoka, na Mungu anapanga lake.
Lakini ndio hivyo. Yaani nyinyi mnalolipanga na Mungu anapanga lake.
Lakini vile vile wakati mwingine tusimlaumu sana Mungu, kwa sababu labda tuseme shetani, kwa sababu Mungu hapangi mabaya.
Kwa hiyo paka sasa hivi ni inna lillahi au bado
Wa inna ilaihi rajiun, au unasemaje?
mmepotea au bado?
Bado.
Bado.
Bado mbio, tuko kwenye mbio bado.
KADUGUDA, jana ulipata nafasi ya kufuatilia ule mpira?
Ule mpira nimeufuatilia. Ule mpira nimeufuatilia.
Ndio.
Mimi labda kwa mimi binafsi nipongeze timu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Naipongeza kwa sababu moja tu.
Ndio.
Kwa yeyote anayefahamu jinsi timu inavyojengwa, kuvunja timu yote ukaijenga upya.
Ndio.
Na mara kwa mara nimesema mimi kuna watu nilikuwa nabishana nao nikawaambia Simba inaweza kuwa bora sana. Yaani ndani na nje ya nchi. 2025-26.
Okay.
Lakini sasa ninawapongeza kwa sababu yale niliyoyategemea yani ni kama vile ulitaraji mdodo uive 2025-26, lakini umewahi kuiva. Kwa hapa walipo Simba mpaka wameongoza ligi kwa muda na wanashindana na Yanga.
Ndio.
Mimi nawapongeza wale vijana.
Kwa hiyo kwa mechi ya jana KADUGUDA, unatuibia siri.
Ndio.
Ama unatukumbusha kwamba Simba bado wanajenga timu.
Simba wanajenga timu ndio.
Kwa mechi ya jana na Azam ya Mzizima.
Aso mechi ya jana kwa kipindi hiki.
Hapa katikati hizo kauli za nyinyi kujenga timu tulikuwa hatuzisikii, lakini baada ya mechi ya jana unarudi kuipongeza Simba kwa kuendelea kujenga timu. Kwa hiyo ni dhahiri shairi mnajenga timu bado.
Unajua ukiwachukua watu tofauti tofauti, kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi tangu Simba imefumuliwa nimekuwa na consistency ya kwamba Simba inaendelea kujengwa.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo hata msipochukua ubingwa ama Simba itakuwa kwenye Simba inayojengwa.
Mimi siwadai. Mimi siwadai.
Ila wakati huo wapinzani wenu
Ila na wamenifurahisha kwamba wameiva mapema kinyume na matarajio yangu.
ndio Yani wameiva kabla ya target.
Ndiyo kauli yangu siku zote. Kabla ya target niliyoiweka mimi. Na mimi niko hivyo siku zote tangu tumeunda timu mpya.
Ndio.
Niko hivyo, ndio kauli yangu.
Simba bado inajengwa.
Simba mimi niliwekea 25, 26.
Kwamba nitakuwa moto wa kuotea mbali.
Yanga hawezi kukutia kucha. Nakwambia.
Wakati huo atakuwa keshabeba back to back mara ngapi?
Sawa, na sisi tunabeba back to back mara 4. Kwani kuna nini kinashindikana?
Hakuna kinachoshindikana.
Kwa sababu sisi tumebeba back to back.
Lakini mashabiki wa Simba sasa wao wanakuelewa, uambie bado tunajenga timu tuwapishe Yanga.
Sasa mshabiki ni tofauti na mimi ambaye nimewahi kuhudumu pale Simba kama kiongozi.
Ala.
Ni tofauti.
Bana, tumekuwa tukimsifia mara kwa mara kocha Fadlu Davids. Of course umahiri wake, uimara wake unaonekana kwa macho.
Ndio.
Hasa kwenye mazingira ya kufanya mabadiliko, kubadilisha wachezaji ama kubadilisha mchezo kwa kumtoa mchezaji na kumuingiza mchezaji mwingine. Lakini jana ni kama kwa wakwaza mashabiki wengi wa klabu ya Simba kwa kumng'ang'ania kama sio kumkumbatia Fabrice Luamba Ngoma. Yani kwamba kwa nini? Yani wanaona kabisa hata goli la kwanza ni yeye kama ndio katoa boko, lakini anakuwa na katika pasi zake zile hazifiki kwa wakati. Yani kwa ufupi ni kama yule Ngoma hakuwa yule Ngoma mpiga ngoma, alikuwa ni kama ngoma msikiliza ngoma.
Sasa kule kuna kigoma kidogo kidogo,
Sasa kuna kagoma kadogodogo, alafu kuna ngoma kubwa.
kadogodogo na ngoma.
Sasa ile ngoma kubwa jana ilikuwa haitoi mlio, si unanielewa? Sasa lakini kocha Fadlu ni kama aling'ang'ania ile. Unadhani kwa nini mwalimu yeye anaona kabisa timu ina mapungufu yanatoka kwa mchezaji mmoja mara kadhaa, mistake nyingi, lakini bado anamng'ang'ania. Target yake pale ilikuwa nini kwa wewe ulivyong'amua pale?
Unajua Makoa, lazima tukubaliane.
Ndio.
Mwalimu ni mwalimu.
Ndio.
Unaweza wewe kwa jicho lako kama mshabiki au mpenzi au kiongozi ukaona hiki, lakini mwalimu akaona tofauti na wewe ulivyoona.
Ndio. Nakuelewa.
Umenielewa vizuri eh? Kuna majukumu ambayo amepewa Ngoma.
Ndio.
Ayafanye.
Ayafanye na mwalimu.
Kwa jana aliyafanya.
Akayafanya vizuri. Ndio maana mwalimu akumtoa.
Jana ule si jana kakufurahisha wapi Ngoma? Maana kawakwaza wengi.
Sio kunifurahisha mimi. Unajua kuna wakati mchezaji hatakiwi akufurahishe.
Sasa kwa hiyo anakosea na gharimu timu unamkumbatia, shida.
Unataka kuniambia Makoa kurudishwa kwa hili goli tukapata sare 2-2 ni sababu ya Ngoma?
Ndio. Lakini goli la kwanza mnawekwa ni sababu ya Ngoma.
Sawa, lakini likarudi
kwa jitihada za wachezaji wengine.
Na yeye akiwemo.
Sasa tunakuja kwenye swala la teamwork.
Ni lazima makosa yafanyike Makoa.
Ndio.
Ndio timu zifungane.
Na
ndio maana tunasema mpira ni mchezo
wa makosa. Ndio litaka ukae hapo.
Na bila kufanya makosa timu haziwezi kufungana.
ndio
Na unaweza kufanya kosa lakini likawa halimfanyi mwalimu akutoe nje kwamba umeshindwa. Ni mistake ya kawaida ya mchezo.
Lakini unamkumbatia mchezaji full dakika 90.
Basi Chasambi angefukuzwa Simba.
Lakini Simba kumekuwa kuna shida hiyo. Kama sio beki kukatika na kugharimu timu, kucheza zile back passes zisizo na maana, Lakini vile vile mara Chasambi kajiweka, mara Kijiri kajiweka, mara fulani kajiweka, sijui Shemaloni, mara kwenda vinarudi, mara Ngoma.
ndio ndio. Na ndio pale turudi sasa tukubaliane, Tunajenga Timu.
Ndio. timu.
Kujenga ni pamoja na makosa. Kwa katika kurekebisha makosa tunarudia, tunarudia, ndipo tunapowajenga wachezaji kujiamini, kucheza kwa pamoja kama timu, sio mmoja mmoja. Haya makosa yanaweza kwa wakati mwingine yanasababishwa na ile timu kucheza kama individual, yani mtu anacheza kama yeye. Lakini tunataka sasa wacheze kama timu, ule muunganiko wa timu, combination, Nani zile wall pass.
Ndio. Lakini ndio nasema kwamba wakati Simba anacheza na labda na Mungo, wakati Simba anacheza labda na timu nyingine hizi za grade ya kawaida, usikii kauli za mnaijenga, yani hamkumbushani, hilo lipo mnalo, lakini hamkumbushani kwa maana kwamba hamlitaji. Inapotokea zile mechi kubwa mfano ya jana na ya tarehe 8, lolote likitokea mnajenga timu, ila ni kwa matokeo ambayo sio rafiki.
Ndio.
Ikatokea Simba kashinda, hatusikii kauli za
Sasa ngoja nikwambie mimi nilivyo Makoa. Nimekwambia mimi kama Mwina Kaduguda.
Wewe Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda.
Ndio.
Tukifungwa tarehe 8 na Yanga, mimi nafikiri viongozi watafute jinsi ya kuacha uongozi.
Yaani utakwenda kufanya varangati pale klabuni?
Asifanyi varangati. Huwezi ukafungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Hicho kitu kwenye mpira wa nchi hakipo.
Ili kiongozi atafute shughuli ya kufanya, atoke pale Simba kuiongoza klabu mkifungwa tarehe 8.
Huwezi kufungwa na Yanga mara 5.
Wewe utashinikiza watu waandamane.
Mimi si shinikizi.
Utakwenda klabuni kufanya vurugu.
Si ile mwenyewe unajitathmini. Mwenyewe unajitathmini.
Wamefungwa mara ngapi?
Yanga na kufunga mara ya kwanza.
Hawajajitathmini. Ndio.
Mfululizo sio?
Haujajitathmini.
Hawajajitathmini. Bahati mbaya, si ndio?
Ndio.
Mara ya pili.
Hujajitathmini.
Bahati mbaya, sio?
Ndio.
Nakuuliza wewe.
Inawezekana, si ndio mpira mchezo wa makosa.
Mara ya tatu.
Ndio.
Bahati mbaya. Mara ya nne.
Mara ya tatu mmekuwa vibonde.
Alafu mara ya nne?
Yaani nyinyi mmekuwa too much vibonde.
Ya tano.
Yaani nyinyi mtakuwa ni pombe ya ngomani.
Au wagawa utamu.
Yaani mwembe wa uwani.
Sasa ukijitathmini ukasema mimi sitoshi, kuna ubaya gani sasa?
Au unasikia Yanga anasema bana mimi ukienda kwa mke wako ubishi hodi utachukia.
Kwa sababu mimi ni tofauti na hao unawasema washabiki. Mimi ni mshabiki wa Simba, ni mpenzi, Nimepata yani kiongozi mstaafu.
Kiongozi mstaafu. Ndio.
Tunajenga timu ndio, lakini kwenye mpira wa Simba na Yanga, yani mechi ya Simba na Yanga, haijalishi Yanga ni nzuri wala Simba ni mbovu, au Simba nzuri Yanga mbovu.
Ndio. Au Simba ni mbovu. Yanga ni mbovu.
Kitendo cha kufungwa mara 4, na ndio maana wakati ule wazee walipoandamana nikasema kama wazee Simba wapo, Yanga haiwezi kuifunga Simba mara 4.
Sasa toa kauli yako hapa, watu wanakusikiliza Kaduguda, wanakuona na YouTube, tupo live kule Passion FM.
Sawa, mimi
Tarehe 8 Simba akifungwa na Yanga unapeleka neno gani kwa viongozi?
Mimi nawashauri, sipeleki lolote.
Sio unawashauri.
Sina ugomvi nao.
Wao ni viongozi halali, ni viongozi wetu, lakini na washauri wajitathmini, hawatoshi.
Ndio. Ndio.
Huo ndio ushauri wangu.
Wasisubiri mpaka mashabiki waandamane.
Waanze kuandamana, fujo.
Yaani wamekaa zao pale
Unafungwaje na Yanga shehe mara tano?
wanapiga zao gaa, hao wanashangaa punde si punde ugeni umeingia.
Hapa tulikuwa tunajiuliza kama Yanga wanabahatishaje mara nne.
Ndio.
Maana tunasema wamebahatisha, wanakubahatisha mara nne shehe? Mara nne wamebahatisha Yanga?
Nyie mnakuwa ni pombe ya ngomani, mwembe wa uwani.
Tufike mahala tuseme kuna mahala tunakosea. Yanga anakufungaje mara nne? Ha? Alafu inakuja ya tano. Alafu watu wajitathmini tu kwamba si hatutoshi.
Jana wamecheza Simba na Azam. Kwa ufupi, Simba wamekufurahisha au kuna sehemu unatamani kutoa ushauri? Maana wewe
Mimi hawajanifurahisha kwa sababu gani?
ndio.
Unajua Simba walikwisha shinda.
Ndio.
Na mistake kubwa waliofanya, sikutaka kudadavua ule mchezo, ni unapojua umemaliza kazi bado dakika 90, yani katika dakika 90 bado moja mbili, ndipo unapotakiwa sasa kuongeza nguvu kuliko ulipoanza.
Ndio.
Ndio kawaida ya mpira. Mpira yani shughuli yako inapokaribia mwisho ndipo unapotakiwa sasa uongeze nguvu maradufu.
Ndio.
Yani ile nguvu ya kwanza iwe ndogo, nguvu ya kumaliza iwe kubwa.
Iwe kubwa.
Mistake waliofanya Simba jana, walirelax kwamba tayari jambo tumelimaliza, mchezo umekwisha.
Tumelimaliza.
Wakati Nado ndo anasema sasa hapa ndio pa kuwaonyesha kwamba ni sisi ni akina nani sisi.
Sisi ni akina nani? Wewe Kaduguda, mbali ya kuwa ni msomi mzuri, kiongozi mzuri, lakini ni mwalimu wa mpira.
Yeah. Ndio.
Wewe ndio ungekuwa kocha wa Simba jana.
Ndio.
Unadhani Fadlu alikuwa na mapungufu wapi na wewe ungefanya nini ili moja kwa moja ule mchezo ukamate jumla jumla? Maana wewe ndio ulifanya comeback. Wewe ndio ungekuwa mwalimu.
Ndio.
Vaa uhusika wa wewe ni kocha wa Simba kwa mchezo wa jana.
Yeah.
Ungefanyaje bana?
Mimi kwa mchezo wa jana, kama ndio ningekuwa Fadlu, ningefanya vitu viwili.
Ndio.
Kipindi cha mwisho,
Ndio.
yani ningehakikisha mpira unachezwa kwenye zoni ya Azam.
Yaani wanacheza kwenye zoni yao tu kule.
Kwa sababu kulinda goli ni kucheza kwa mwenzako.
Ndio. Kwa mwenzako.
Ukimkaribisha sebuleni kwako, lolote linaweza likatokea.
Ikiwa ni pamoja na kukabia juu.
Yes. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ningeweka tahadhari.
Ndio. Ndio.
Pamoja na kwamba tuko kule, lakini ningeweka tahadhari.
Ndio. Ambayo tahadhari ni ipi?
Tahadhari, unacheza kwa kuachiana.
Ndio. Ndio.
Yaani center back yuko kwenye mstari, lakini anacheza naye double center half na ma full back yao wa pembeni
Ndio. Ndio. Ndio.
wanakuwa na tahadhari ya kwamba inaweza ikapigwa counter.
Ndio.
Yes.
Na lolote likatokea.
Na lolote likatokea. Kwa hiyo ikipigwa counter, sisi tuwe wa kwanza kucheza counter.
Ndio. Ndio. Ala.
Hiyo ndio tahadhari.
Sasa wewe ungekuwa kocha tena jana, ungemuacha full dakika 90 Ngoma na ungemtoa Shabalala na kumuingiza Valentino Nouma, ungekuwa wewe ni Fadlu, ungefanya vile?
Mimi kwanza ningekuwa kocha wa Simba, kuna mabadiliko ningeyafanya kabla hata na siku zote nakwambia Makoa, mimi sijaridhika na striking power ya Simba.
Ndio.
Sababu kama mngekuwa mmefunga magoli 4, haya yote ya jana yasingetokea.
Kwa hiyo Ateba kwako wewe bado ni butu.
Sio butu, ni wewe unashindwa kunielewa.
Ndio. Ndio. Ina maana kama hujaridhika naye
Anatakiwa wawe watu kama wale wawili au watatu. Kwa sababu imagine Makoa, kama tungekuwa na goli 3, ile goli la jana la jioni lingebadilisha matokeo?
ndio. Lisingebadilisha matokeo.
Lisingebadilika
Kwa maana mngekuwa mna mtaji wa goli moja kibindoni.
tayari manake.
Mimi nakuja hapa.